Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Diamond Platnumz amejizolea umaarufu mkubwa kupitia kazi yake ya sanaa ya muziki. Na msanii huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava, lakini pia mtumbuizaji ambaye amefanya kazi nyingi sana katika matamasha mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania, na imemsababishia akapata umaarufu mkubwa sana. Na ukitembelea basi mitandao yake ya kijamii unaweza kuona ni kwa namna gani Diamond Platnumz anaongoza kuwa na wafuasi wengi zaidi ambao wanamfuatilia katika kazi yake ya sanaa ya muziki. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, msanii Diamond Platnumz amejizolea wafuasi 18,200,000, tofauti na wasanii wengine wa kiume ambao hawajaweza kufikisha au kuvunja rekodi hiyo ambayo msanii Diamond Platnumz ameifikisha. Lakini pia msanii Diamond Platnumz amekuwa ndiye msanii pekee ambaye amefanya show nyingi sana nje ya nchi, ambapo amewakilisha sana taifa hili la Tanzania kwa kiasi kikubwa sana, na tumeona mafanikio yake makubwa. Watu wengi sana wakawa wanajiuliza historia ya msanii Diamond Platnumz, alipitia wapi mpaka hapo alipofika, kwani ni mfano wa kuigwa. Ukiangalia mafanikio ambayo ameyapata msanii Diamond Platnumz, watu wengi wamekuwa wakitamani sana na wao kufikia mafanikio hayo. Kuna wasanii wengi wa muziki ambao ni wachanga wanatamani kufikia malengo au kufikia hatima kama ambavyo msanii Diamond kwa sasa hivi yupo sehemu nzuri sana. Hebu tuanze kuchambua kipengele kimoja baada ya kingine kuhusiana na maisha halisi ya msanii Diamond Platnumz. Alitokea wapi, alisomaje, mahusiano yake, lakini pia nini chanzo cha umaarufu wake au utajiri ambao yupo nao kwa sasa hivi. Tukianza na maisha ya awali, msanii Diamond Platnumz jina lake kamili anaitwa Nasib Abdul Juma, na jina lake la umaarufu basi ndiyo msanii Diamond Platnumz. Lakini pia majina mengine ya kisanii unaweza ukamuita Simba la Masimba Dangote, lakini pia unaweza ukamuita Chibu Chibude. Basi hayo ni majina ambayo msanii Diamond Platnumz amejitungia kama majina yake ya sanaa ya kimuziki. Lakini pia Diamond Platnumz alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 1989 katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam. Lakini akiwa na umri mdogo sana wazazi wake walitengana na baba yake akamuacha bila msaada wowote na kubaki na malezi ya mzazi mmoja, ambapo Diamond alibaki analelewa na mama yake peke yake. Sasa katika maisha fulani hivi ambayo mama yake aliyapitia, ikambidi tu mama yake mzazi pamoja na Diamond warudi kwa bibi yao au kwa bibi yake Diamond Platnumz, ambaye bibi yake alikuwa akiishi pale Tandale. Sasa mama yake ikabidi ahamie pale, hakuwa na msaada wowote, lakini pia kazi hakuwa na kazi yoyote ambayo ilikuwa ikimuingizia kipato. Na ukiangalia alikuwa na mtoto mdogo ambaye ameachiwa na mzee Abduli. Yani kiufupi mzee Abduli aliitelekeza familia yake na kuamua kwenda kuanza maisha mengine na wanawake wengine. Lakini tukiangalia pia katika elimu ya msanii Diamond Platnumz, mnamo mwaka 1995 msanii Diamond alianza elimu yake ya nasari katika shule ya Chakula Bora iliyopo Tandale Uzuri hadi alipomaliza na kujiunga elimu ya msingi mwaka 1996 katika shule ya Tandale iliyopo Dar es Salaam. Lakini baada ya kuhitimu elimu ya shule ya msingi 2002, 2003 alijiunga na masomo ya sekondari na kumaliza 2006, na hapo ukawa ndo mwisho wa elimu ya msanii Diamond Platnumz, kwani baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari yani alifeli form 4 na hakuweza kabisa kuendelea na masomo kwa sababu hakupata cheti cha aina yoyote. Kiufupi Diamond Platnumz alipata 0 katika mtihani wake wa mwisho wa form 4. Lakini pia tukizungumzia swala lake zima la umaarufu, tunaweza kusema kiukweli haikuwa ni safari rahisi sana kwa msanii Diamond kama ambavyo alitegemea.
hadi kupelekea kuna muda alianza kutafuta vibarua tofauti tofauti ili mradi tu aweze kupata riziki na kuepuka hali ya kushinda nyumbani, ikiwemo kuuza mitumba, petrol station, kupiga picha, kupigisha simu, kazi za viwandani, hata wakati mwingine kuingia kwenye makundi ya kucheza kamari za mitaani ili aweze kupata pesa ya kuingia studio kurekodi, lakini bila kufanikiwa. Kiukweli tunaweza kusema msanii Diamond amepitia wakati mgumu sana bana mpaka hapo alipofika, basi ana sababu kubwa sana ya kutamba na hizo mali ambazo amezichuma, kwani amezichuma kwa tabu sana tofauti na wasanii wengine. Lakini baadaye msanii Diamond Platnumz kutokana na kutokuwa na mazoea ya kurekodi hakuweza kutengeneza nyimbo ambayo ni ili hit, lakini wimbo ule ulianza kumpa connection. Kuna wimbo ambao Diamond aliutengeneza wa kwanza kabisa na tunaufahamu wimbo wake wa Nenda Kamwambie. Wimbo huo ulimpa umaarufu mkubwa na ukafahamika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa watu wengi sana wakawa wameshangazwa na jinsi ambavyo msanii Diamond aliingia studio kwa mara ya kwanza na kuweza kutengeneza wimbo kama mtu ambaye ni mzoefu. Hivyo iliwafanya watu wengi sana kuamini kuwa akipata nafasi ya kurekodi mara kadhaa angeweza kufanya kitu kikubwa lakini pia ikampa connection kubwa sana, na wimbo ule ulimfanya aweze kukutana na watu mbalimbali maarufu kama ambavyo walikutana na Chizo Mapene na kweli wakaanza kurekodi album lakini bahati mbaya wakiwa katika kurekodi album hiyo anayemsaidia alipata matatizo ya kifedha na hakuweza tena kumsaidia msanii Diamond Platnumz. Unaweza kuona ni kwa namna gani Diamond alipitia kipindi kigumu sana mpaka hapo alipofikia. Lakini pia unaambiwa Diamond Platnumz kutokana na ugumu wake wa maisha, yule mwanamke au mpenzi wake ambaye alikuwa naye alimuacha kwa kuwa aliona amechoshwa na ndoto hewa. Ni kama vile Diamond alikuwa akimwaminisha, bwana, siku moja tutapata, hebu tulia mama. Lakini mwanamke huyo ikabidi amwache msanii Diamond Platnumz aendelee kupambana na ndoto zake za mchana. Alihisi ndoto za Diamond zitakuwa ni ndoto za mchana bwana. Mwaka 2009 Diamond alikutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Papa Misifa, ambaye alikubali kumsaidia kimziki na kurekodi wimbo wa kwanza ulioenda kwa jina la Nenda Kamwambie, wimbo ambao Diamond aliimba kwa uchungu huku akimwimbia mpenzi wake huyo aliyemuacha, ambaye mpenzi aliyemuacha Diamond wa kwanza basi ni Sara, ambaye tulishamshuhudia kwenye mitandao ya kijamii akiwa anaongea kuhusiana na mahusiano yake na msanii Diamond Platnumz. Namna ambavyo Diamond aliimba kwa uchungu sana, lakini pia kwa hisia kali, ikapelekea wimbo ule ukakubalika sana mtaani na kupelekea Diamond Platnumz akaweza kupata mashabiki wengi ambao walimkubali kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mnamo mwaka 2010 Diamond aliachia albamu yake ya kwanza iliyokuwa na nyimbo 10 ambayo ni Kamwambie, Mbagala, Nitarejea, Nalia na Mengi, Binadamu, Nakupa, Usisahau Uko Tayari, Wa Kunesanesa, Toka Mwanzo na Jisachi. Bana, hiyo ni albamu ya kwanza kabisa ambayo Diamond Platnumz aliiachia kwa mara ya kwanza baada tu ya kuingia kwenye game nzima ya mziki. Na msanii Diamond Platnumz mnamo mwaka huo huo 2010 tarehe 4 ya mwezi wa 4, Diamond aliandika rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Tanzania kushinda tuzo tatu za Tanzania Kili Music Award kwa pamoja, ambazo ni msanii bora chipukizi, wimbo bora wa mwaka na wimbo bora wa recap. Sasa Diamond Platnumz baada ya kupata mafanikio hayo, basi ni kama vile walimuinua fulani hivi na akaona kumbe naweza nikafanya kitu na maisha mengine yakaendelea. Na kwa sasa hivi tunavyoongea, basi msanii Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania na ni msanii nambari 1 ambaye ana wafuasi wengi sana kwenye platform mbalimbali. Ukiangalia YouTube, msanii Diamond akiachia nyimbo bana inafika mbali zaidi. Lakini pia ukiangalia kwa namna ambavyo msanii Diamond anaendesha record label yake kubwa ya WCB Wasafi, basi hakuna record label yoyote hapa nchini Tanzania ambayo inamfikia msanii Diamond kwa kuwa na wasanii ambao wanafanya vizuri kama record label ya msanii Diamond Platnumz. Lakini pia ukiangalia yeye ndiye msanii wa kwanza kuanzisha record label, ndipo wakafuata wasanii wengine. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza kusema Diamond ni msanii ambaye ni mbunifu sana, na hicho ndio kitu ambacho kimemletea mafanikio makubwa zaidi. Lakini katika moja ya tamasha lake la Wasafi Festival aliwahi kuongea kuwa watu wengi sana walikuwa wakimkatisha tamaa, lakini yeye hajawahi kukata tamaa hata mara moja. Lakini pia Diamond Platnumz aliyezungumza kitu ambacho kilisababisha watu wengi wakajifunza jambo kwa msanii Diamond Platnumz. Diamond aliongea na kudai kuwa mara kadhaa amekuwa akibuni vitu mbalimbali, na tuliona Diamond baada ya kufungua record label yake akaamua kufungua channel yake ya TV ambayo ni ya Wasafi. Sasa hivi inafanya vizuri sana na tumeshuhudia katika sehemu mbalimbali TV hiyo, lakini pia FM kwenye redio inafanya vizuri sana. Kwa ufupi tunaweza kusema Diamond ni msanii ambaye amefanya mambo mengi sana makubwa, lakini tunaweza kusema tunampongeza pia mama yake mzazi, Mama Dangote. Ni mama ambaye amempigania kwa kiasi kikubwa mpaka hapo Diamond alipofikia. Basi unaambiwa ni mchango mkubwa sana wa mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote, kwani mama yake baada ya kuona mtoto wake ana kipaji basi aliamua kumsapoti lakini pia kumfanyia vitu mbalimbali ili mradi na yeye aendelee kujifunza. Unaambiwa Diamond alipokuwa darasa la 5, Mama Dangote alikuwa ni mtu pekee ambaye alifahamu mwanaye ana kipaji cha kuimba na alikuwa akimsaidia kufanya kumwandikia nyimbo mbalimbali ili mradi aendelee kujifunza, lakini pia kumsikilizisha nyimbo za wasanii wengine, kitu ambacho wazazi wengi hawakipendi kwa sasa hivi. Wazazi wengi wa Kitanzania kitu ambacho wanakiamini basi kwenye swala zima la elimu peke yake, lakini kwenye vipaji vya watoto wao bwana, hapo umewatoa na huwezi kumshawishi mama wa Kitanzania akamsapoti mwanae kuimba nyimbo za kidunia kama ambavyo Mama Dangote alifanya kwa msanii Diamond Platnumz. Na kwa sasa hivi ni CEO mkubwa ambaye anamiliki pia Wasafi Bet, na hakuna msanii yeyote hapa nchini Tanzania ambaye anamiliki Wasafi Bet. Kiufupi tunaweza kusema msanii Diamond Platnumz umaarufu wake mkubwa au jina lake kubwa basi amelihangaikia kweli kweli. Hakuna mtu alifikiri kama Diamond siku ya leo atafanya mambo haya makubwa ambayo ameyafanya, na ajira nyingi amezitoa kwa vijana wengi sana, licha ya kwamba aliishia form 4 na akapata sifuri kabisa akazungusha, kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakidai mtu akipata sifuri form 4 basi ndo kashafeli maisha, lakini tunaweza kusema Mungu ndiye mtu pekee, Mungu ndiye anaandika hatima ya mtu. Mwanadamu hawezi kuiandika hiyo hatima hata iweje. Ukiangalia mfano mzuri ni msanii Diamond Platnumz. Lakini pia katika swala zima la mahusiano, msanii Diamond Platnumz baada ya kuachwa na mpenzi wake Sara, ambaye Sara alishindwa kabisa kuvumilia zile ndoto hewa ambazo Diamond Platnumz alikuwa akiziota. Ni kama vile aliona Diamond anampotezea tu muda wake, baada ya Diamond kumwambia bwana, tusubiri mafanikio yanakuja kupitia mziki, lakini Sara yeye hakuamini kupitia mziki ambao Diamond Platnumz alikuwa akifanya. Sasa baada ya Diamond kuhiti sana kwa kutoa albamu yake ya kwanza ya Nenda Kamwambie, basi alipata umaarufu na watu wengi wakawa wanamfahamu, na akakutana na Miss Tanzania 2006 mwanadada Wema Sepetu, na penzi lao lilidumu kwa kipindi kirefu sana, na Diamond Platnumz hapo akazidi kujulikana zaidi kwa sababu alikutana na mtu ambaye tayari na yeye ni maarufu mwenzake. Na baada ya Diamond kuachana na Wema Sepetu, basi haikupita muda zaidi akakutana na mwanamama Zari the Boss Lady, na Diamond Platnumz mtu pekee ambaye alimpenda sana Zari, lakini pia mama yake mzazi Mama Dangote ni mama ambaye alionekana kumpenda sana Zari the Boss Lady kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye akiwasaidia watu wengi sana kipindi ambacho Diamond alikuwa ameanza kutoka toka, basi hicho kipindi Zari the Boss Lady yeye tayari alikuwa na pesa zake nyingi sana. Tunaweza kusema Zari alimpita Diamond Platnumz kwa pesa, hivyo hakupenda pesa zake bali alimpenda mapenzi ya dhati. Lakini usaliti ambao Diamond aliufanya ukapelekea basi ya Zari akaachana kabisa na Diamond Platnumz, lakini walifanikiwa kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia Diamond Platnumz aliwahi kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, mrembo ambaye kwa sasa hivi ni bibi harusi wetu tunaweza kusema wa taifa, aliyeolewa na star mkubwa wa mpira wa miguu Stephane Aziz Ki. Baada ya kutembea na Hamisa Mobetto alifanikiwa kupata mtoto mmoja, lakini mtoto huyo Diamond Platnumz mpaka dakika hii tunaweza kusema alimkataa na kudai kuwa sio mtoto wake, kwa sababu alikutana na Hamisa Mobetto mara moja tu na baadaye akamwambia nina ujauzito wako, lakini Diamond amegoma moja kwa moja mpaka leo hii amedai kuwa mtoto huyu sio wa kwake. Na mwanamke mwingine ambaye Diamond aliwahi kuwa naye katika mahusiano basi ni Tanasha Donna. Tulishuhudia Tanasha Donna ni mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi kwa kipindi kifupi tu na msanii Diamond, lakini walifanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni Nasibu Junior, na kwa sasa hivi wanaendelea kumlea mtoto wao huyo. Na mwanamke mwingine ambaye Diamond yupo naye kwa sasa hivi bado yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi basi ni Zuchu ambaye ni msanii wake katika record label ya WCB Wasafi. Tunaweza kuona ni kwa namna gani Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni watu ambao wanapendana sana, na kwa kipindi hiki basi waliahidi na kutangaza kuwa wataweza kufunga ndoa hivi karibuni na ndoa yao itaweza kusimamisha jiji la Dar es Salaam, kwa sababu itakuwa ni ndoa ambayo imefunika ndoa zote ambazo zimewahi kutokea. Na hiyo ni historia fupi tu ya msanii Diamond Platnumz, wapi alipoanzia mpaka hapo alipofikia, kwa sababu amekuwa msanii ambaye ana mafanikio makubwa. Watu wengi wametamani kuiga hatua ambazo Diamond amezipitia, ni nini, ni wapi, alifanya nini. Bana, nimekwisha kukuelezea hapo. Basi wewe kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kutokukata tamaa kama ambavyo Diamond Platnumz alifanya. Hajawahi kukata tamaa katika maisha yake, na kitu pekee ambacho alikuwa akikiamini ni mziki, na mziki umeweza kumtoa. Ni jambo dogo tu la kuamini kile kitu ambacho kitaweza kukutoa. Kama wewe unaamini elimu ndiyo ambayo itakutoa, basi zingatia sana katika mambo ya elimu. Lakini kama unaamini bwana, elimu mimi na elimu mbalimbali, ususi au cherehani ndiyo ambayo itanitoa, bwana, hebu toka huko na uende haraka sana kujifunza kitu ambacho unakiamini, ili mradi tu na wewe uweze kutoboa na kufikia malengo yako. Na tunachokiamini, riziki anatoa Mola peke yake, wala binadamu hatoi riziki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na historia hii ya msanii Diamond Platnumz? Imekugusa kiasi gani? Lakini pia una maoni gani ambayo unaweza kuyatoa siku ya leo? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.